Niko na furaha kubwa sana. Kwa majina ni Deborah, nimeokoka. Kristo ni Bwana juu ya maisha yangu. Hakika nimemwona akiwa mwaminifu. Nimekuwa na channel kwa YouTube. Nashukuru Mungu kwa kunipatia kipawa ya kutunga mashairi. Naweza kutunga shairi ya aina yoyote ile, iwe ni ya aina gani, hata kama ni gani. Occasions zote mimi natengeneza mashairi. Nashukuru Mungu kwa kunipatia hiki kipawa. Na siku hii ya leo sitoenda kuzungumza ama kukariri hayo mashairi. Siku ya leo nimeona ni vyema kana kwamba nikapate kuongea na watu kuhusu maisha ya ndoa. Ni kwa sababu gani? Nimeona mambo mengi sana yanaendelea katika ulimwengu huu wa sasa. Mungu anatuahidi kana kwamba ndiye aliyeanzisha ndoa, na ndoa ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na hivyo shetani ameingilia ndoa ndiposa akapate kuzifurunga. Ni kwa sababu gani, ndugu na wapendwa wangu mnaonisikiliza mahala pale? Ni kwa sababu tunaishi siku za mwisho, na ndiposa unaona inafurugwa familia, inafurugwa. Ni kwa sababu wakati mwana wa Mungu atakaporudi kunyakua kanisa, ndiposa asipate kupata kama kanisa imesimama. Ni kwa sababu pasipokuwa na ndoa, mambo haitakuwa vizuri, mambo itaenda vibaya, na Mungu hatopata kanisa ambayo inasimama. Ni kwa sababu kanisa ni lazima likapate kusimama nyumbani. Lakini nalo kanisa litasimamaje tusipomjua huyu Yesu? Ni ombi langu kana kwamba unaenda kumjua, kutafuta na kumjua Mungu zaidi na zaidi. Ni kwa sababu mpendwa, tunaishi siku za mwisho. Nimeona mambo mengi sana, na siku hii ya leo nimesikia kuumia ndani ya moyo wangu. Nasililia hizi familia. Ni kwa sababu gani? Niko na mzigo mkubwa rohoni mwangu. Ni kwa sababu Mungu ameniambia nikapate kuongea na wewe ulipo mahala pale unayeifanya ndoa isisimame. Watu wengi wamekimbilia mambo ambayo haitawafaidi na wamenyakuliwa na yule ibilisi mwovu shetani. Anawaambia bado muda uko, bado muda uko. Ni kilio changu wapendwa, kana kwamba mtaenda kusimamia utakatifu katika nyumba zenu, na Mungu ataenda kuwa pamoja na nyinyi. Siku hii ya leo naongea kana kwamba Mungu ameenda kunitumia nikapate kuongea na wewe ulipo mahali pale. Umekuwa wewe ndiye ambaye huleti furaha katika familia. Unamfanya mwenzako anaumia rohoni, anaumia, ana amani. Kitu kimoja ni kana kwamba Mungu alipowaunganisha, kitu kimoja ni kwamba alitamani sana ukapate kuwa msaidizi wa mwenzako. Swali moja nauliza ni kana kwamba utaenda kuwa msaidizi wa wangapi? Ni kwa sababu familia zinaharibika wakati mmoja kati yako wewe, mume na mke, unapoamua kwenda kando. Kumbuka kana kwamba Mungu alipowaunganisha alisema kana kwamba mmekuwa mwili mmoja. Akili zenu ndizo ziko tofauti, lakini mwili ni mmoja. Sasa swali langu ni, unaenda nje kutafuta nini ndugu yangu? Unaenda nini kutafuta huko nje dada yangu? Kumbuka kana kwamba tunaishi siku ambazo ni hatari sana, na ninaongea na uchungu mkubwa sana ndani ya maisha yangu nikisema kana kwamba Mungu amenituma nikapate kuongea na wewe mahala pale umenisikiza, kana kwamba ni lazima ukapate kusimamia na kupatia mwenzako furaha katika ndoa. Usipate kumuumiza, usipate kumfanya moyo wake kusononeka. Ni kwa sababu gani? Mungu aliwapatia jukumu ya kana kwamba mkapate kuwa kielelezo kizuri juu ya wale watu wengine. Ni kwa sababu wanarika wanawaangalia nyinyi wanandoa, ndiposa wakapate kupata ule mwelekeo mwema.
Wakapate kusema kana kwamba ningependa kuishi maisha kama ya fulani. Sasa unapofanya jina la Mungu kutukanwa, unafanya aje ndugu yangu? Unafanya aje dada yangu? Ni mwito Mungu ameniambia nikapate kusema bila woga wowote ule, mkapate kuwa na utakatifu katika familia, ndiposa kanisa la Mungu likapate kusimama. Na linaposimama, Mungu hakika atakuja na kunyakua kanisa lake. Ni dhihirisho kana kwamba ukweli katika kitabu takatifu cha Biblia kinasema kana kwamba nyakati za mwisho mume mmoja atapiganiwa na wanawake 7. Ni ombi langu kana kwamba wewe hautakuwa kati ya hao. Wacha maandiko ikapate kutimia, lakini ole wake ambaye inatimia kupitia kwake. Watu shetani ameweka misemo katika mioyo yao, ameweka misemo katika akili zao na kuchafua kana kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kuwa kinafaa maishani mwa binadamu. Ni lazima kwamba mtu akapate kufurahikia maisha, nayo ni maisha ya ulimwengu huu. Wacha nikwambie ndugu yangu kana kwamba kuna maisha baada ya kifo. Swali langu moja ni kana kwamba wakati utakufa utakuwa wapi ndugu yangu? Utakuwa wapi dada yangu? Ni kwa sababu ni lazima ukapate kuonyesha utakatifu wa Mungu kuanzia katika nyumba mpaka kanisani, na ndiposa Mungu jina la Bwana likapate kutukuzwa. Ni ombi langu kana kwamba utaenda kuishi vyema unapokatalia nyumba yako, unapokatalia watoto wako, majukumu yako utimizi kama baba, majukumu yako utimizi kama mama. Swali moja ni utakuwa wapi wakati kanisa litakapokuja kunyakuliwa? Dhihirisho ni kana kwamba jinsi ambavyo tunaona maisha inaendelea, ni dhihirisho kana kwamba Mungu ametuonyesha dalili ya mwanzo wa mwisho wa dunia. Sijui mimi unangojea nini, na nimesikia kilio kikubwa sana moyoni mwangu, na nikaona nikana kwamba nisipate kunyamaza hata sekunde moja. Nikana kwamba Mungu atakapotuma mwanaye Yesu Kristo kunyakua kanisa, utakuwa wapi ndugu yangu? Matendo yako yataonyesha vipi? Hukumsimamia Mungu wakati ulikuwa hapa. Ulisema kana kwamba wacha nikapate kuponda raha, kifo chaja. Ni ukweli kifo chaja, lakini kikikuja utaenda wapi ndugu yangu? Uamuzi ni wako. Kunayo jehanamu na kunayo uzima wa milele. Wewe Mungu alikupatia akili, na wakati Mungu alikuumba alisema kana kwamba tukapate kumuumba binadamu kwa mfano wetu sisi. Na wakati alipokuumba Mungu akikuumba katika ule utatu, alipokuumba alitaka mwenyewe ukapate kuwa mfano wake. Swali kwako ni matendo ambayo unafanya ni ukweli yanadhihirisha kana kwamba wewe ni mfano wa Mungu? Swali lako ukapate kujibu mwenyewe, ni kwa sababu gani Mungu tunayemwabudu ni Mungu mtakatifu, na ni lazima tukapate kumwabudu katika roho na katika kweli. Swali moja ni utakuwa wapi ndugu yangu siku za mwisho, wakati kanisa litakapokuja kunyakuliwa, wakati kiyama itafika, wakati ambapo hakutakuwa na wakati mwingine ambapo utakuwa unaruhusiwa kutenda yaliyo mema. Ni kwa sababu siku hizi hakika tunaishi siku za neema. Wakati utakuja, utatamani kabisa kumtafuta mtu ukapate kusikiliza neno la Mungu, lakini ukweli ni kwamba muda utakuwa umeisha. Mimi naongea hayo hayo tu nikiongea nikisema kana kwamba Mungu amenituma nikapate kuwaletea nyinyi hii habari njema, wanandoa, mkapate kusimamisha ndoa zenu, mkapate kuweka uovu wote kando, mkapate kumsimamia Mungu. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mungu ni mtakatifu, na sisi ambao tunamwabudu ni lazima tukapate kumwabudu katika roho na katika kweli. Mimi nazililia familia, ni kwa sababu hakika shetani amechukua nafasi, asifuruge. Ndugu yangu, dada yangu, jaribu kusimama na neno la Mungu. Yeremia, katika kitabu cha Yeremia inatuahidi kana kwamba mimi ndiye Mungu muumba wa mili yote. Kunalo jambo ambalo ni ngumu, mimi siliwezi. Shetani amejaribu kuweka misemo ambayo haifai na kukuambia kana kwamba mtu hawezi kukaa na bibi yake, mtu hawezi kukaa na mume wake. Ni kwa sababu gani? Ni masomo tu ya shetani, ibilisi aliye mwovu. Kumbuka kana kwamba alikuja duniani kuiba, na atakapoiba fikra zako, baadaye ya kuachi, atakuacha tu kama amekuua. Na nazililia familia sana. Ni ombi langu kana kwamba mtaenda kuonyesha utakatifu wa Mungu katika ndoa zenu. Mungu akapate kutukuzwa katika familia zenu. Mungu akapate kuonekana katika kila jambo. Hakuna jambo ambalo ni ngumu. Ni kwa sababu gani? Familia sisiposimama, kanisa haliwezi kusimama, ndugu yangu. Na Mungu amenituma nikapate kusema mimi vivyo hivyo bila kuficha chochote. Ni kwa sababu Mungu alipoamua kunitumia mimi, na mimi niko tayari anitumie. Kile ambacho ananipatia ni lazima nikapate kukisema. Ni watu kabisa wakapate kuangalia ndoa zao, familia zao. Ni dhihirisho kana kwamba tumeona ambao wamekuwa si waaminifu katika ndoa, wameleta madhara, madhara tena mabaya sana. Mimi sinalizililia familia kabisa, nalilia familia. Nimeona mambo ambayo si ya kawaida, mambo ambayo inatisha, mambo ambayo inaumiza mioyo. Kwa nini jamani tuendelee kuchezea ndoa na familia jamani? Mwanzilishi wa familia ambaye ni Mungu, ni kana kwamba tukapate kuishi maisha ya utakatifu katika ndoa zetu. Nimeona watu wengi walioana wakiwa wanamjua Mungu, wakaoana, na walipozidi tu kukaa kidogo, Mungu baada ya kuwabariki, shetani akaingia katikati yao, na mmoja wao ama wote wanaasi na wanaenda nje. Baadaye wanashikwa na magonjwa ambayo baadaye inawaletea mauti. Kwa nini ndugu yangu ukubali kufa kifo cha mapema? Kwa nini dada yangu ukubali kufa kifo cha mapema? Mungu ana haja na wewe, ana haja na wewe kukutumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Usikubali hata kidogo shetani akutumie ndugu yangu. Usikubali hata kidogo dada, shetani akutumie. Ni dhihirisho kana kwamba shetani yako mbioni, anajua vizuri kana kwamba muda wake ni mfupi. Na Yesu anapokuja kunyakua kanisa, ajui afanye nini asipofanya juhudi ya kuharibu. Ole wako wewe ambaye umemruhusu shetani akapate kukutumia kwa kuharibu ndoa, kuharibu familia, mambo ya uzinzi, mambo haieleweki.
Mungu ako na haja na wewe. Mungu anahitaji kukutumia, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Nasikia tu jina la Bwana likapate kuinuliwa, jina la Bwana likapate kutukuzwa kupitia kwa ndoa zenu. Mimi kilio yangu ni hiyo ndoa. Mungu amenipatia mzigo nikapate kusema hili, na siwezi kunyamaza hata kidogo. Ni kwa sababu inaniumiza, ni kwa sababu hainipatii amani. Watu wameachilia nyumba zao, hawataki kujua, fikra zao zimechukuliwa na yule mwovu shetani. Hawataki kujua tena. Ole wako wewe ambaye umemruhusu ibilisi mwovu shetani akapate kukutumia. Kumbuka kana kwamba Mungu ndiye mwanzo na Mungu ndiye mwisho. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Bwana Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Mimi nimewaletea ujumbe vile Mungu anavyopenda mkapate kufanya, ndiposa jina lake likapate kutukuzwa. Ni dhihirisho kana kwamba Mungu hakika anahitaji wanandoa, anahitaji familia zikapate kuwa mahali pamoja. Na ndiposa Mungu alipowaunganisha anaweka baraka katikati yenu mnapokuwa na ule umoja. Lakini wakati mnapoamua kumkaribisha ibilisi mwovu shetani, Mungu naye anaondoa zile baraka. Ni kwa sababu aliwapatia zile baraka ndiposa mkapate jina lake likapate kutukuzwa. Swali moja ni jamani, mtang'ang'ana na hii maisha mpaka lini? Mtang'ang'ana na hii maisha mpaka lini? Mungu anawahitaji. Kuna mahali pale ambapo hakuna amani. Mmetafuta amani, mmekosa. Hakuna mahala popote ambapo unaweza kupata amani, ila tu utakapofanya kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu alipokuumba hakutamani hata kidogo ukapate kupotea, bali alitamani sana ukapate kuishi kwa maisha ya amani, maisha ya furaha na kumuishia aliye milele. Mungu aishie milele. Ndugu yangu na dada yangu, swali ndilo hilo. Utakatifu wa Mungu udumishwe tunapoishi hizi siku za mwisho. Maandiko inatuambia kana kwamba siku za mwisho kutakuwa na magonjwa ambayo hayana tiba. Kutakuwa na mambo mengi. Huu mwaka 2020 tumeona zinge. Zinge zimeandikwa katika kitabu kitakatifu cha Mungu. Ni dhihirisho kana kwamba akili zenu zikapate kuamka na kufikiria. Ukiona hili unajua hakika kuna jambo baada ya hilo. Vivyo hivyo umeona ugonjwa ambao ni korona unatusumbua siku baada ya ile nyingine. Unaposikiliza unakosa amani, unakosa amani kabisa. Kwa nini ndugu yangu? Kwa nini dada yangu? Muendelee kujifinyilia kwa mambo ambayo hayatokusaidia. Ni ombi langu kana kwamba utaenda kung'ang'ana zaidi kutafuta ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linatuahidi kana kwamba kwanza tutafute ufalme wa Mungu na mengine tutazidishiwa. Usipatwe na tamaa ya ulimwengu huu kusema kana kwamba hiki kitu nitakipata vipi, nitapata nini hizi vitu. Lakini baraka za Mungu ni baraka ambazo hazina majuto. Kwa nini utafute baraka ambazo zitakuwa na majuto baadaye? Ndugu yangu, dada yangu, neno ni lile lile. Watu wasimamishe familia zao, waweke utakatifu mbele za Mungu. Ongea na mpenzi wako ambaye ni mume wako. Ongea na mpenzi wako ambaye ni mume wako.
Juu ya maisha yenu ya ndoa, kuna kitu ingine sitosahau kusema ambayo inaharibu familia, inaharibu familia na inaharibu fikra za watu wengi sana, na kuishia kuingia katika mambo ambayo watakuwa na majuto ya maisha marefu. Nalo ndilo hili nitalisema, ni kana kwamba huwezi kuongea na mpenzi wako ambacho kitu unataka. Ni lazima ukaseme nataka kuwa kama fulani, nataka kuwa kama fulani. Isitoshe, unaenda unauliza mawaidha, hii inakuwaje? Mtu anakuambia mtu anafanywa hivi na anafanywa hivi. Kumbuka kana kwamba wakati mliunganishwa, wakati mliungana nyinyi kwa wawili, hakukuwa na watu wengine. Kwa nini utumie akili ambazo ni za watu wengine kuharibu familia yako? Na unataka sana kunyanyasa mwenzako, ambapo utamuumiza kwa fikra, utamuumiza kwa mambo ambayo hayafai. Baadaye unamletea magonjwa, baadaye unamletea mambo ambayo haitaeleweka. Mimi ujumbe wangu nimeuleta. Ongea na mpenzi wako mambo waziwazi, naye Mungu atawabariki kwa maisha yenu yote. Sijui ni nini unangojea ndugu yangu, sijui ni nini unatafuta mahali pale nje. Shetani ana huruma hata kidogo, na hivi karibuni anaenda kukumaliza. That is his mission. Na akikumaliza anaenda na kuanza na wengine. Ole wake ambaye ataenda kusikiliza mambo na kushawishiwa na ibilisi mwovu shetani. Ni ombi langu kana kwamba ili maneno nimeongea ambayo Mungu amenipatia nikapate kuongea na wanandoa, ni kana kwamba utaenda kusaidika kwa jambo moja na Mungu atakubariki. Ni ombi langu kana kwamba, furaha yangu ni kana kwamba ndoa zikapate kusimama, ndiposa kanisa nalo likapate kusimama. Mungu anapokuja, tarumbeta tu ikilia, ukapate kuwa na furaha na kusherekea maisha ya baadaye. Ni ombi langu, ni tumaini langu kana kwamba unaposikiza hili neno ambalo nimesema, hakika utaenda kuishi maisha mengine na utasikiliza mapenzi ya Mungu katika ndoa yako, na Mungu atawasimamisha, Mungu awaonekanie katika kila jambo, na hakika hamtafungukiwa. Na mnapoinuliwa zaidi, unapobarikiwa zaidi, usiwahi kusahau Mungu, ni kwa sababu chanzo cha baraka zako ni Mungu mwenyewe. Nimeshukuru sana. Kama vile nilivyotangulia kuambia kana kwamba huwa niko na platform kwa YouTube kwa jina Mashairi ya Deborah Matuva. Ni ombi langu kana kwamba utaenda kunishika mkono kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mungu aliye mbinguni awabariki baraka ambazo hazina majuto. Barikiweni sana. Asanteni. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Bye.